Kaimu Mkurugenzi Msaidizi wa Maendeleo ya Ufugaji Nyuki kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, DANIEL PANCRAS, amesema licha ya Tanzania kuwa na misitu na mapori mengi, bado uzalishaji wa asali ni tani 33,393 kwa mwaka, ambazo ni sawa na asilimia 22 pekee.
Uwezo wa nchi yetu katika uzalishaji wa mazao ya nyuki unakadiriwa kuwa ni tani 138,000 za asali na tani 9,200 za nta kutokana na makundi ya nyuki yanayokadiriwa kufikia milioni 9.2. Hata hivyo, uzalishaji halisi umefikia tani 30,393 za asali ambazo ni sawa na asilimia 22 tu na nta tani 1843 ambazo ni sawa na asilimia 20 ya uwezo wa kuzalisha kwa nchi.
Amekitaka kikosi kazi cha wataalamu hao kutoka taasisi mbalimbali za kisekta ikiwemo Taasisi ya Misitu TAFORI kuboresha mpango huo kwa kadri watakavyoona, hasa ikizingatiwa kuwa mpango huo utakuwa ni dira ya tafiti zote za sekta ya ufugaji nyuki.
Research Master Plan 1 ambayo itakuwa dira na mwongozo wa namna bora ya kufanya na kutumia tafiti za ufugaji nyuki. Kikosi kazi kiliwasilisha wizarani rasimu ya mpango kabambe wa taifa wa ufugaji nyuki kwa lengo la kupata maoni ya idara, na sisi kama idara tulipitia taarifa yao nzuri na kwa kweli umefanya kazi kubwa sana.
Uwele hatutapata uwele wa kutosha. Hii ni kupelekea nyuki wamekosekana, ila tunasubiri nyuki watoke Tabora waje watusaidie uchavushaji. Sasa ukiangalia distance kutoka Tabora mpaka hadi Kondoa ni ndefu zaidi. Je, hawa nyuki kama wamepanda basi wakapata breakdown, ina maana hatuli?
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TAFORI Dr. Revocatus Mshumbusi amesema katika kujadili mpango huo watazingatia fursa, changamoto na vipaumbele vya wadau wa sekta hiyo.
Tukifanya utafiti na matokeo yapo tu, lakini pia University of Dar es Salaam wamefanya utafiti, SUA wamefanya utafiti, rafiki yangu wa Mweka pale wamefanya utafiti na chuo cha nyuki chenyewe. Lakini shughuli zote hizi kama tunavyosema ni kila mtu ananyanyuka anaondoka kwenda kufanya utafiti bila kuangalia vipaumbele vya kitaifa ni vipi. Sasa hivi nina imani tutakuwa na dira na kila mmoja atafanya utafiti akiratibiwa kulingana na mpango huu ambao tunauandaa leo.
Akseda Mtani, TBC, Morogoro.